Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anazingatia kufungua mipaka ya nchi licha ya maafisa wa afya kutaka watu kukaa majumbani mwao ili kupunguza kasi ya virusi vya korona kusambaa. Raia wa Afrika Kusini waamrishwa kukaa majumbani kuanzia Alhamisi ili kudhibiti maambukizi ya korona, idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka. Shukran kwa kuchagua kutazama Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka Washington DC. Leo ikiwa ni Jumanne 24 Machi mwaka 2020, na kukaribisha mimi ni Kenneth Bwire. Magavana kadhaa nchini Marekani wametoa amri ya kutaka mamilioni ya raia katika majimbo yao kukaa majumbani mwao ili kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Magavana wanachukua hatua hiyo huku Rais Donald Trump akisema anafikiria kuchukua hatua tofauti kabisa. Maafisa wa afya wanataka watu kukaa majumbani kwao ili kudhibiti maambukizi ya korona ambayo yameambukiza zaidi ya watu 42,000 na kuua 559 hapa Marekani, huku wasiwasi ukiongezeka wa kutokea mgogoro mkubwa wa uchumi duniani. Lakini Rais Donald Trump amesema hawezi kuruhusu tiba ya virusi hivyo ikawa shida kubwa kuliko shida yenyewe.
I'm not looking at months, I can tell you right now. We're going to be opening up our country, and we're going to be watching certain areas, and we're going to be practicing everything that Deborah's referring to right here.
Sidhani kwamba itachukua miezi. Naweza kuambia sasa hivi kwamba tutafungua mipaka ya nchi yetu na tutafuatilia jinsi ilivyo katika baadhi ya sehemu na tutafanya kile maafisa wa afya wanasema.
We're going to be watching this very closely, but can't keep it closed for the next, for years.
Huwezi kuendelea kufunga mipaka, tutashinda vita hivi, lakini raia wana jukumu kubwa la kutekeleza.
Okay, this is going away. We're going to win the battle, but we also have
Tuna kazi ya kufanya.
tremendous.
Rais Trump amesema atatathmini msimamo wa serikali iwapo anastahili kuendelea kuweka vizuizi kwa shughuli za kibiashara ifikapo mwisho wa mwezi huu baada ya siku 15 zilizotangazwa kwa watu kutokaribiana sana na marufuku ya kusafiri kumalizika zilizotangazwa na White House Machi 15 kwa lengo la kudhibiti maambukizi. Trump amependekeza kwamba inawezekana kufungua biashara katika majimbo yenye idadi ndogo ya maambukizi kama Nebraska, Idaho na Iowa, huku vizuizi vikiendelea kutekelezwa katika majimbo yenye idadi kubwa ya maambukizi kama New York. Wizara ya Afya nchini Rwanda imethibitisha maambukizi ya watu wengine 17 kutokana na virusi vya korona. Idadi hiyo ya maambukizi ya korona ni ya juu zaidi kuripotiwa nchini Rwanda kwa siku moja. Kufikia sasa Rwanda ina jumla ya visa 36 ambavyo vimethibitishwa vya maambukizi ya korona. Idadi hiyo ndiyo ya juu zaidi ya Afrika Mashariki. Kisa kimoja ndicho kimetajwa kutokea ndani ya Rwanda. Wengine wote ni watu waliosafiri kutoka nje ya Rwanda. 9 kati ya walioambukizwa waliwasili Rwanda kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu, watatu kutoka Kenya, mmoja kutoka Marekani, mwingine kutoka India na mmoja kutoka Qatar. Kwa sasa Rwanda imefunga mipaka yake yote. Kenya, Tanzania, Uganda na Ethiopia zimeripoti maambukizi ya virusi vya korona isipokuwa Burundi na Sudan Kusini. Uganda imeripoti maambukizi mapya ya virusi vya korona, watu 8 wakithibitishwa kuambukizwa na kuongeza idadi walioambukizwa kufikia watu 9. Walioambukizwa ni raia wa Uganda waliosafiri kutoka Dubai. Dubai haikuorodheshwa miongoni mwa nchi zenye hatari kubwa na serikali ya Uganda. Serikali ilikuwa imepiga marufuku raia wake kuzuru nchi ambazo zimeathiriwa zaidi na mlipuko wa korona kuanzia Machi 18. Visa 6 vya maambukizi viligunduliwa baada ya wasafiri kufanyiwa vipimo walipowasili kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, huku watu wawili wakigunduliwa kuambukizwa walipokuwa wametengwa katika sehemu maalum. Waziri wa Afya Uganda Ruth Aceng amesema serikali imetoa mwito kwa watu wote waliosafiri Dubai hivi karibuni kujitokeza kwa maafisa wa afya kwa ukaguzi. Wakati huo huo, polisi wamewakamata walimu 76 kwa kukaidi agizo la serikali la kufunga shule zote. Serikali ya Afrika Kusini imeamrisha shughuli zote kufungwa na watu kusalia majumbani mwao kwa muda wa siku 21 kuanzia Alhamisi hii kama hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Rais Cyril Ramaphosa ametoa amri hiyo huku idadi ya maambukizi ikifikia watu 402 kutoka 128 katika saa 24.
The next few days are crucial. Without decisive action, the number of people infected will rapidly increase from a
Katika hotuba kwa taifa, Ramaphosa amesema nchi hiyo yenye uchumi mkubwa Afrika inahitaji kwa haraka sana kuchukua hatua kali kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo. Watu watasalia majumbani mwao hadi Aprili 16, lakini wataruhusiwa kwenda madukani kununua chakula ama dawa. Ramaphosa amesema maafisa wa afya, wafanyakazi wa dharura na maafisa wa usalama hawataathiriwa na amri hiyo na kazi yao itaendelea kama kawaida. Maduka na biashara zote zitafungwa isipokuwa maduka ya kuuza dawa, maabara, benki, soko la hisa la Johannesburg, maduka ya jumla, vituo vya kuuza petroli na hospitali. Wanajeshi watashika doria barabarani kusaidia polisi kutekeleza amri hiyo.
Afrika na dunia nzima hii leo inaomboleza kifo cha mwanamuziki mashuhuri wa mtindo wa Afro Jazz Manu Dibango kutoka Cameroon. Familia yake imetoa taarifa kwenye ukurasa wake wa Facebook hii leo wakieleza kwamba msanii huyo amefariki akiwa na umri wa miaka 86 baada ya kuugua ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Manu Dibango aliyepata umashuhuri wa kimataifa mwaka 1972 kutokana na kibao chake cha Soul Makossa ni msanii wa kwanza maarufu duniani kufariki kutokana na janga la COVID-19. Soul Makossa, wimbo uliomweka kwenye jukwaa la kimataifa, ulikuwa kama wimbo wa taifa na hata timu ya kandanda ya taifa ya Cameroon ilitumia wimbo huo wakati wa kombe la mataifa Afrika. Katika maisha yake ametoa zaidi ya album 60 na ameshirikiana na wanamuziki wengi wa dunia katika uhai wake. Pamoja na mambo mengine ni kumshtaki Michael Jackson kuiga sehemu tu ya wimbo wake bila ya ruhusa katika wimbo wa Thriller. Walikubaliana malipo nje ya mahakama. Mazishi ya Manu Dibango itafanyika kati ya familia yake. Ethiopia imeomba msaada wa dharura wa kupunguziwa madeni nchi za Afrika ili kuweza kukabiliana na mlipuko wa COVID-19. Serikali ya Addis Ababa iliwasilisha ombi kwa niaba ya nchi za Afrika kwa kundi la mataifa 20 tajiri duniani G20 hii leo, ikipendekeza msaada wa dharura wa afya wenye thamani ya dola bilioni 150 na msaada katika bajeti ya nchi hizo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Ethiopia inatafuta pia msaada kutoka Shirika la Afya Duniani ili kuimarisha sekta ya afya na mipango ya kujitayarisha kwa masuala ya dharura barani Afrika. Kwa upande wa madeni, Ethiopia imependekeza kwa mataifa tajiri kufuta malipo yote ya riba ya mikopo ya serikali zote na kutaka pia madeni ya nchi maskini kufutuliwa mbali. Viongozi wa G20 wanatazamiwa kukutana baadaye wiki hii. Bei katika masoko ya hisa yamepanda hii leo wakati thamani ya dola imeshuka baada ya Benki Kuu ya Marekani kutangaza mpango ambao haujawahi kutolewa na kununua hundi za serikali kwa lengo la kuimarisha uchumi wa taifa hili. Wakati serikali za dunia zikiongezeka ambazo zinafunga shughuli zake zote ili kupambana na COVID-19, wafanya biashara wanaonekana kukubaliana na ahadi ya Benki Kuu ya Marekani kuchapisha pia noti mpya katika hatua ambayo haijashuhudiwa tangu kutokea mzozo wa kifedha duniani zaidi ya miaka 10 iliyopita. Benki Kuu ya Marekani ambayo tayari imeshashusha riba kwa kiwango cha chini kuwahi kutokea, imetangaza jana kwamba itanunua deni la serikali na kuchukua hatua za kutoa mikopo kwa biashara ndogo ndogo na wastani. Wakati huo huo, bei za mafuta zimepanda kwa haraka katika masoko ya kimataifa kufuatia hatua hizo za Benki Kuu ya Marekani. Bei ya pipa la mafuta katika soko la kimataifa imepanda kwa asilimia 3.8 na kufikia dola 28. Na hatimaye idadi rasmi ya watu walioambukizwa na virusi vya COVID-19 kote duniani imeongezeka na kufikia 334,000 kufikia jana usiku, na watu 14,510 wamefariki. Janga hilo kufuatana na shirika la dunia limeenea katika mataifa 189 na inasambaa kwa kasi. Italy ndiyo nchi inayokumbwa vibaya sana kwa wakati huu ambako watu 6,077 wamefariki kufikia jana usiku, licha ya kwamba shughuli zote nchini zimesitishwa na watu kubaki majumbani, na walioambukizwa nchini humo imefikia 63,927.
Serikali ya Uitaliana imetangaza hatua mpya kali zaidi za kuzuia watu kutotoka nje ikipambana na kuongezeka idadi ya waliofariki. Katika nchi jirani ya Hispania, idadi ya walioambukizwa imefikia zaidi ya 33,000 na zaidi ya watu 400 wamefariki kati ya Jumapili na Jumatatu. Na matokeo ya vipimo vya kansela wa Ujerumani Angela Merkel aliyejiweka katika karantini mwishoni mwa wiki yanaonyesha kwamba hana virusi vya COVID-19. Na hapa Marekani watu walioambukiza imefikia 41,500 ambapo jiji la New York ndilo lenye idadi kubwa la waambukiza ikifikia 20,875.
Shughuli zimesimama Uingereza baada ya Waziri Mkuu Boris Johnson kuamuru watu kukaa majumbani mwao, maduka kufungwa na kupiga marufuku mikutano yote ya umma ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Hatua hiyo ambayo haikutarajiwa imechukuliwa huku idadi ya vifo nchini Uingereza kutokana na korona ikifikia watu 335. Hata hivyo, picha zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha magari moshi yakiendelea kusafirisha watu, huku mojawapo ya maduka makubwa ya jumla likiashiria kwamba lingependa kuendelea kufungua milango yake kwa wateja. Waziri Mkuu Johnson alisema Jumatatu kwamba watu wataruhusiwa tu kuondoka majumbani mwao endapo wanaenda kununua bidhaa katika maduka ya jumla ama kufanya mazoezi siku moja kwa wiki. Raia wa Komoro wamekwama Tanzania baada ya Komoro kutangaza kufunga mipaka yake kutokana na virusi vya korona. Raia hao wa Komoro wamefika katika ubalozi wa nchi hiyo Tanzania wakitafuta msaada jinsi wanavyoweza kurudi nchini mwao. Wameeleza kushangazwa na hatua hiyo, wakisema hawakupewa taarifa yoyote kabla ya mipaka kufungwa.
Wamepeleka taarifa ya hafla, hawajatafuta taarifa ya muda mrefu. Kwanza wafanye kama siku 20 wakate wafunge, au siku 10 wafunge, wapeleke taarifa baada ya siku 10 au baada ya siku 15. So wamepeleka taarifa Jumatatu, Jumanne watu wanasafiri. Hiyo imekuja ngumu sana, lakini na sisi nataka risafiri leo. Jana nimemaliza kazi saa 6, nimepata taarifa hamna ndege Jumanne, tutafanyaje?
Rikuma barabarani. Sisi sasa hivi pesa zimeisha, linaenda wapi sisi? Sisi mnaishi mahoteli, pesa zimeriishia, wagonjwa, wamama, watoto, wandu wamejifungua. Rina kama barabarani sasa hivi rimeenda balozi, hamna chochote kinaendelea, rinatibuliwa, riko mabarabarani. Hamna kula, rangu asubuhi, harijala, harijanwa. Linaomba rais, uangalie mua imani, sisi wajeni nateseka. Tanzania halina makazi, linakuja kwa biashara, linazimbua, linalia, nateseka.
Tumekaa pale airport, inabidi tuje wapi? Ubalozini ili tujue shida ni nini. Balozi na yeye ana la kusema, kwa sababu na yeye kama sisi anasubiri jibu kutoka kwa wakuu kule Komoro ili atupe taarifa. Tumuulize sisi tutalala wapi? Kwa sababu kula hatuna na kulala hatuna, hatuna hela ya matumizi. Sasa bwana, sisi hapa tulipo hakuna bajeti ya watu wasafiri. Kwa hiyo kila mtu amekuja kipeke yake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu anaangalia mfuko wake ajijue atafanya nini.
Ubalozi wa Komoro Tanzania umesema unatafuta mbinu za kuwasaidia raia hao. Aliyekuwa waziri wa afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mshauri wake wa kifedha wamehukumiwa miaka 5 gerezani na kufanya kazi ngumu kwa matumizi mabaya ya pesa zilizokuwa zimepangiwa kukabiliana na virusi vya Ebola. Kulingana na mashtaka mahakamani, Oly Ilunga na washirika wake waliiba kiasi cha dola 400,000 kutoka kwa mfuko wa kukabiliana na Ebola.
Ce risque, on le prépare avec les équipes de l'OMS depuis plus de 10 mois.
Wawili hao walishtakiwa kwa kugushi risiti za maelfu ya dola kutoka kwa kampuni gushi na kutumia risiti hizo kuonyesha madai yao jinsi walivyonunua vifaa vya matibabu ambavyo tayari vilikuwa vimetolewa na wahisani wa kimataifa.
Pour améliorer l'engagement communautaire, je crois qu'il faut davantage aussi pour tous ceux qui sont impliqués.
Mashtaka mengine ni pamoja na matumizi mabaya ya pesa za usafiri zilizokuwa zimepangiwa kuwasafirisha wagonjwa wa Ebola kutoka sehemu zilizoripoti maambukizi mabaya. Alikuwa amefunguliwa mashtaka ya kuiba dola milioni 4 mwaka 2019. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mapumziko ya muda mfupi kupisha matangazo, na rejea na sehemu ya pili.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ametangaza kwamba Marekani itapunguza msaada wa kifedha kwa Afghanistan kwa kiasi cha dola bilioni 1. Pompeo amesema hayo baada ya kushindwa kumshawishi rais wa Afghanistan Ashraf Ghani na washirika wake wa kisiasa kumaliza ugomvi ambao umeweka mazingira magumu kufanikisha juhudi za amani zinazosimamiwa na Marekani. Pompeo amesema Marekani pia inapanga kupunguza msaada wake mwaka 2021 kwa kiasi kama hicho cha dola bilioni 1 na inatathmini mipango na miradi yake nchini humo ili kubaini pale inastahili kupunguza zaidi msaada wake kwa Afghanistan. Taarifa ya Pompeo inajiri baada ya kushindwa katika juhudi zake za kidiplomasia kwenye mgogoro wa Afghanistan kati ya Rais Ghani na kiongozi wa kundi la Taliban katika ziara yake ya Kabul. Tangazo lake lenye maneno makali limejiri baada ya ziara hiyo aliyofanya licha ya kuwepo janga kubwa la kimataifa la maambukizi ya virusi vya korona. Amesema Marekani inasikitika sana kwamba Ghani na kiongozi wa Taliban wameshindwa kukubaliana kuhusu pendekezo la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, akiongezea kwamba hatua hiyo imeharibu uhusiano kati ya Marekani na Afghanistan. Usafiri wa umma unatarajiwa kuanza tena katika mji wa Wuhan, China, kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona, kiwango cha maambukizi mjini humo kikiendelea kupungua. Shirika la habari la serikali ya China CCTV limeripoti leo kwamba wafanyakazi wa treni na mabasi wanajitayarisha kurejea kazini. Majaribio ya kuanza tena usafiri yalifanyika Jumatatu. Wasafiri watafanyiwa ukaguzi wa kiafya na kupewa namba maalum kabla ya kupanda treni au basi. Tume ya Afya ya Kitaifa nchini China imeripoti maambukizi mapya 78 ya korona leo Jumanne, kisa kimoja kikiripotiwa katika mji wa Wuhan. Kwa zaidi ya wiki moja, maambukizi yanayoripotiwa China ni kati ya watu wanaotoka nchi zingine. Maambukizi ya kijamii ndani ya China yamepungua kabisa. Marufuku ya usafiri itaondolewa katika mkoa wa Hubei ambapo virusi vya korona viliripotiwa kwa mara ya kwanza, huku mji wa Wuhan ukitarajiwa kuondoa vizuizi kwa watu ifikapo Aprili 8. Janga la virusi vya korona limewalazimisha watu katika nchi mbalimbali za dunia zilizoathiriwa zaidi kubadili tabia na namna walivyokuwa wakifanya kazi. Abdu Shakur Abud anaangazia baadhi ya mabadiliko hayo katika ripoti ifuatayo.
Mabadiliko makubwa ya tabia yanatokea kuanzia viongozi wa nchi hivi sasa kuanza kuzungumza takriban kila siku na waandishi wa habari, kuwaeleza wananchi juu ya maendeleo ya kupambana na janga hilo la afya na kutangaza hatua zinazolazimika kuchukuliwa. Jambo hilo halikuwa linafanyika awali. Kutokana na shule kufungwa, kuna baadhi ya nchi masomo ya mitandao imeanzishwa kama huko Ufilipino. Katika nchi nyingine pia wafanyakazi wa usafiri wa umma wanasafisha kila kitu kwa kutumia dawa, na inaripotiwa kwamba watu wengi wanarudi katika kutumia dawa za kienyeji na mitishamba kama huko Bolivia ambako naibu waziri wa tiba ya kienyeji Felipe Cuellar anawahimiza watu kutumia dawa hizo.
Una diversidad inmensa de plantas medicinales en los diferentes pisos ecológicos.
Tuna aina nyingi za dawa kutokana na mimea.
Lo que queremos mandar el mensaje es que la población boliviana retome el consumo de esos alimentos tradicionales, plantas medicinales, porque de esa forma la persona.
Ujumbe tunaowapa wananchi wa Bolivia kuanza tena kutumia dawa za kienyeji kwa vile zinawapa nguvu mwili na kukinga dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali.
Wakuu wa serikali wanakutana ambapo maafisa wanakaa mbali mbali katika ile hali ya kujitenga, na wengine kama alivyofanya Rais Abdel Fattah al-Sisi alitangaza shule na vyuo vikuu kufungwa kwa wiki mbili baada ya serikali yake kutangaza kwamba idadi ya walioambukiza imefikia 10. Uamuzi unaotia wengi wasiwasi kama mhandisi Ali Ashraf huko Misri.
شهور. انا عندنا انا خايف من العاصمة ده، أنا شغال في العاصمة ده، أنا خايف لو واحد عنده كورونا مصر كلها عشان تالت ارباع يعني مصر كلها بتيجي مثلا محافظات، فواحد لو عنده هيروح بقى البلد، هي بص يعني هيسيب بلده كلها، فاهم قصدي؟
Hali hii inaweza kuendelea kwa miezi au zaidi. Mimi ninafanya kazi katika mji mkuu mpya na nina wasiwasi ikiwa mtu mmoja tu ataambukizwa huko na korona, basi Misri yote itaambukizwa kwa sababu theluthi mbili ya wafanyakazi huko wanatoka maeneo mengine ya nchi hii.
فأنا برضه خايف على نفسي وخايف على اخواتي.
Janga hili limesababisha pia watu kugawika katika namna ya kuendelea na ibada za kidini. Kuna baadhi wanaamua kuswali nyumbani, wengine kupitia mitandao na wengine kwenda katika kanisa au msikiti, lakini bila kukaribiana. Lakini Chika Paul Obo wa mjini Lagos anatoa wazo la busara.
If I go out there and I'm infected, I won't have the opportunity to worship God
Nikienda huko nje alafu
Sitopata fursa ya kumwabudu Mungu tena. Kwa hiyo ninaweza kubaki hai na kumwabudu Mungu, kwani njia yoyote utakayotumia unaweza kumwabudu Mungu.
Huko China ambako ugonjwa huu ulianza, hali imeanza pole pole kurudi kuwa ya kawaida na watu wanaonekana mijini na kufanya kazi zao kama kawaida, na wakuu wa nchi hiyo wameanza kupeleka misaada ya vifaa vya afya kwa nchi nyingine za dunia, ikianza Italy pamoja na nchi za Afrika. Bilionea wa China Jack Ma ametoa msaada wa kwanza kutoka China kwa nchi za Kiafrika. Na kama jinsi shirika la afya duniani WHO limewashauri watu duniani kufanya mazoezi ikiwa ni moja ya ushauri kuwa katika hali nzuri ya afya, Wachina wameanza kufuata ushauri huo hasa katika mji mkuu wa Beijing. Lakini la kufurahisha katika haya yote ni kwamba watu wamekuwa wabunifu katika mitandao ya kijamii wakibadilishana dhihaka, lakini Wataliana waliofungika kwa muda mrefu walianza kuimba kutokea barazani mwa nyumba zao kuwapongeza wahudumu wa afya, na kitendo hicho chao kimeenea hivi sasa katika miji mingine ya dunia ambako watu wamelazimika kubaki manyumbani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Hali ya maisha imeanza kubadilika kabisa jijini Nairobi, Kenya, hasa upande wa ibada tangu maambukizi ya virusi vya korona kuanza kusambaa. Kanisa Katoliki limesitisha matumizi ya maji matakatifu huku Waislamu wakiwa wamesitisha utamaduni wa kuchukua udhu kabla ya kwenda msikitini. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Ronald Rashid, inasomwa na Patrick Nduwimana.
Kwenye kanisa la Don Bosco mjini Nairobi, waumini wamebadili namna ya kufanya ibada siku ya Jumapili kutokana na virusi vya korona. Ibada kwa Wakatoliki milioni 11 wa Kenya inafanyika katika hali ya kuzingatia zaidi usafi, na sasa maji matakatifu hawachukulii tena kuwa yapo salama kwa afya. Abel Njeru ni mchungaji kwenye kanisa la Don Bosco.
When it is at the entrance of the church, everyone dips their hands there.
Kwenye mlango wa kuingia kanisani, kila mtu anaingiza mikono yake pale. Hatudharau nguvu na uwezo wa watu kujitakasa na maji matakatifu, lakini tunasema kwa muda mrefu, kama ni sehemu ambayo watu wanagusa, hatutaki pia kuwashtua wale ambao wana kinga dhaifu, kwamba ikiwa wataguswa na watu wengi wanaweza kuathirika.
Hali ni hiyo hiyo kwenye msikiti wa Jamia jijini Nairobi, ambapo milango inafunguliwa tu wakati wa saa za sala. Waislamu ni 10% ya raia wote wa Kenya, lakini kwa wale walio katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona, hususan wazee, wameombwa kufanya sala yao nyumbani. Shirika la madaktari wa Kiislamu la Kenya limeomba misikiti yote kuachana na kitendo cha kuchukua udhu kabla ya kuswali. Ibrahim Lidhome ni msomi Muislamu.
Ablution and toilet facilities
Mahala pa kutawadha na vyoo vimefungwa kwa kuwa maeneo haya, kulingana na wataalamu wa afya, yana uwezo wa kusaidia kusambaza virusi vya korona kwa urahisi. Kwa hivyo waumini wametakiwa kufanya udhu kabla ya kuja msikitini.
Kwenye hekalu ya dhehebu la Hindu la Sri Swaminarayan mjini Nairobi, waumini wameombwa wasiji kufanya ibada ili kujiepusha na maambukizi kutokana na wingi wa watu.
Every Sunday we have
Kila Jumapili tuna karibu waumini 1500 ambao wanakusanyika kwa ajili ya ibada za kila wiki. Na kando na hayo, kila Ijumaa na Jumamosi tuna vijana 300 ambao wanakuja hapa. Pia tuna madarasa kadhaa. Kwa hiyo hekalu limechukua hatua mapema na limesimamisha shughuli hizo zote.
Wakati huu wa mlipuko wa korona ulimwenguni kote, watu wanawasiliana kupitia mitandao. Shughuli zote zinafanyika huko. Pamoja na kuwa kuendelea kusambaa kwa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona kunaweza kusababisha kusitishwa kwa ibada na sala, viongozi wa kidini nchini Kenya wanakubaliana kwamba huu sio wakati wa kupoteza imani. Wanashauri watu kutosogeleana, kuosha mikono na kuendelea na ibada. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Katika makala ya afya hii leo tunatoka kidogo nje ya virusi vya korona COVID-19 na kuangazia tatizo la surua ambalo linatatiza sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi sasa. Hadija Riami ana taarifa zaidi.
Dobo Mbanza mwenye umri wa miaka 3, uso wake umejaa malengelenge, amejikunyata huku akijitahidi kupumua. Macho yake yamefumba, analia. Dobo yuko katika hali ya kupata upofu. Akiwa kitandani na mama yake, Dobo yuko katika wodi kwenye kituo cha katika kijiji cha ndani kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako madaktari wanafanya kazi kwa bidii kujaribu kuzuia virusi hatari ambavyo vinaweza kusababisha upofu. Dobo hana Ebola au COVID-19, anaugua surua.
Ekozala bete bakodosa ngai te, bakodosa te ntango mpe ngai moko nazalaka te, ngai moko nazalaka te, me batikaka mpe koloba te.
Siku zote nitalaumiwa, siku zote itakuwa makosa yangu. Lakini alipoanza kuugua, mimi sikuwepo na hakuna aliyenielezea mpaka niliporejea nyumbani.
Wanea si wa kulaumiwa. Ufadhili ni mdogo na uchelewesho wa serikali katika kutoa chanjo katika taifa hilo kubwa la Afrika ya Kati umesababisha mamilioni ya watu kwa vigumu sana kuwafikia watoto walio katika mazingira hatarishi. Karel Janssens wa shirika la madaktari wasio na mipaka huko Kongo anaelezea zaidi.
The actual mortality rate might be much higher, up to 4 or 5 times higher than what the official numbers, because there's a lot of health structures that are not functioning properly.
Kiwango halisi cha vifo huenda kikawa kikubwa mno, mpaka mara 4 au mara 5 ya idadi rasmi tunayoiona hivi sasa, kwa sababu kuna miundombinu mingi ya afya ambayo haifanyi kazi vizuri na kuna vifo vingi sana katika jamii ambavyo havionyeshwi katika baadhi ya ripoti rasmi.
And so there's a lot of community deaths that are not in some of the official reports.
Kukanganya mambo, mamlaka zilipokea mamilioni ya dola na nguvu kazi katika kipindi cha miezi 19 ya mlipuko wa Ebola upande wa mashariki mwa nchi ambao uliua zaidi ya watu 2,000. Lakini sasa kuna juhudi dhaifu za kudhibiti surua, maafisa wa afya wanasema. Ebola hatimaye inaondoka, lakini COVID-19 kuna kesi ambayo iliripotiwa huko Kinshasa na pia jimbo la Katanga, na ugonjwa huu unatishia kuchukua mtizamo wa kukabiliana na janga hili kwa muda usiojulikana. Shirika la Afya Duniani WHO linasema wana wasiwasi kwa rasilimali kwa ajili ya surua zitaingiliwa kati kutokana na matokeo ya kuwepo kwa COVID-19. Serikali ya Kongo ina kampeni ya mwaka mzima ya chanjo, lakini hakuna majibu ya dharura yanayolenga maeneo yaliyo katika hatari mpakani. Kampeni hiyo ya Oktoba hadi Disemba ambayo ilifanyika mwaka jana. Wafanyakazi wa afya hawafahamu ni watoto wangapi kwa hakika wanahitaji chanjo, na hakuna takwimu juu ya ufanyaji kazi wa chanjo baada ya kutolewa katika mazingira kama haya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asante sana mtazamaji kuchukua muda wako kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Kumbusha tu kwamba fata maagizo ya maafisa wa afya. Epuka virusi vya korona, epusha usambazaji wake. Naitwa Kenneth Bwire, hadi kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.